Watu wote katika ulimwengu leo wasumbuliwa na hisabu ya 99, ndiyo inaotufadhaisha. Tumesahau kwamba tumeletwa kumwabudu Allah, hatumwabudu. Tumesahau kuwa tumeletwa kwa ajili tuwe na maisha mazuri, tabia njema, hatuna tabia njema. Tumeletwa tufanye wema, hatufanyi wema, kwa sababu tumesahau, kwa sababu ya hisabu 99. Mfalme alimuona mfanyikazi wake wa chini ana raha kuliko yeye, kila akimwita, na ndiye mfanyikazi wa chini zaidi, kazi yake ni kusafisha vyoo, mshahara wake duni, lakini akimwita yuwaja na furaha sana. Yule mfalme akamwambia waziri wake, mbona huyu mfanyikazi ndiye mtu duni hapa, lakini ana raha kuliko watu wote, kuliko hata mimi. Natafuta ni jambo gani linampa raha? Mimi nimemiliki nchi nzima na watu wake, sina raha kama huyu. Waziri akamwambia tatizo lake na yeye ni 99. Hisabu ya 99 mfalme ndio inaokusumbua wewe. Huyu hisabu hii kwake hakuna. Akamwambia vipi? Asema, akaleta kikapu akamwambia weka hapa dirham 99, alafu juu akaandika dirham 100. Ndani ya kikapu ni 99, lakini akaandika 100 dirham. Akamwambia kesho utapata jibu lake. Yule waziri akaenda kabla huyu hutoka mwisho kazini usiku. Yule bwana akaenda akamwekea mlangoni sadaka mi'atu dirham, imeandikwa sadaka yako dirham 100. Yule mfanyikazi alipokuja kufungua mlango, mlangoni akuta kikapu kimeandikwa sadaka dirham, akakipokea kwanza, akakibusu, akaingia nacho na furaha, Allahu akbar, alhamdulillah. Mke akamuuliza, mme wangu kuna nini? Njooni familia yangu leo neema. Walipofika akasema hisabuni dirham 100 hizo. Zilipohesabiwa ni 99. Usiku mzima hawakula hawakulala, waitafuta. Asema hii moja imeanguka wapi? Amesahau neema, amepata sadaka ya 99, asema imeandikwa 100, hii ya 100 iko wapi? Yule bwana siku ya pili akija kazini amechoka, uso umekundika, hateki, hafanyi. Mfalme asema mbona amebadilika? Waziri anamwambia 99 ishamwambukiza hiyo. Matatizo 99 jamaa ndiyo yanayotusumbua. Mwenye 99 atafuta moja atimize 100, mwenye 100 hataki ipungue moja ikafikia 99. Twenda mbio kama farasi 99, lakini Allah kwa miujiza yake na mapenzi yake akwambia 99 usiiangalie dunia, walillahi alasmaul husna. Allah ana majina 99. Kama ataka utajiri, Allah jina lake ni Al-Ghani. Kama ataka ufunguliwe, jina lake ni Alwasi, Albasit. Kama wataka utakacho, liko katika majina 99. Tumeacha kuangalia imani ya majina ya Allah 99, tunaangalia hisabu ya fedha 99. Haitotimia kwa yoyote. Anayepata milioni 10 asema nikiongeza milioni 11 mimi nitarelax. Na aliyenazo hizo 11 asema nikicheza zitapunguza hizi. Sote twenda mbio, tumwamini Allah tabaraka wa taala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li.